ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Tunaendelea na kitabu Sahihu Fiqh Sunna wa Adillatuhu, na tupo mwisho katika juzu hii ya tatu, juzu ya pili, ambayo tunazungumzia masala ya vinywaji, chakula na vinywaji. Tumemaliza masala ya vyakula, tukawa tunasoma al-ashriba, babu al-ashriba, na katika kusoma huku tumefika hukumu ya kuchanganya. Nasema hukumu khalitaini, hukumu ya kuchanganya vitu viwili, min al-ashriba. Ndio tulikuwa tunazungumzia habari ya ulevi, tukaona hukumu yake. Sasa hapa anasema hukumu khalitaini min al-ashriba, hukumu ya kuchanganya vitu viwili katika vinywaji. Sasa hapa kidogo inaweza kukupa shida, kuchanganya vitu viwili kivipi? Yani lengo kuu kinachokusudiwa hapa, bado mlango una mahusiano na yale yale tuliyopita nyuma, kwamba hivyo vitu viwili vitakapochanganywa vikiwa vitapelekea katika ulevi, yani wamechanganya matunda, matunda yale yakapelekea katika kile kilichochanganywa mwisho kikawa ulevi. Sio kuchanganya vitu viwili labda mtu akapata juisi kama tunavyofanya sisi labda makwetu, mtu amechanganya parachichi akatia labda na embe, au ametengeneza mwenyewe, anatengeneza juisi ya bungo kachanganya na parachichi, au sijui katia hichi ukwaju na ubuyu. Sio hivyo. Kwa hiyo hapa nakusudiwa vile vitakavyochanganywa viwili vikapelekea katika mchanganyo ule kuwa kile kitu kinalewesha. Sasa mnaanza sasa, la yajuzu khaltu shay'aini, anasema haijuzu kuchanganya vitu viwili, mimma yukabbilu intibaz, katika vitu ambavyo vinavorowekeka, ai anakhu fil ma'i, vinavorowekeka katika maji. Kalbusra, anasema kwa mfano kama tende wa ratbi, zote ni aina za tende. Ratabi ni tende mbichi, busra tende ile ya kati na kati, yani bado iko chini kabisa. Anasema watamru, tamru tunaifahamu ni tende pia mbivu, au wengine wanasema kavu. Wazabibu, na kuchanganya tamru na kuchanganya zabibu. Walau lam yashtadda, hata kama havina ukali. Walau lam yashtadda, hata kama havina ukali. Lihadithi Abi Qatada kala, kutokana na hadithi Abi Qatada amesema, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amekataza Mtume an yajmaa baina tamri, kukusanya baina tamri. Kwa hivyo tamri ni tende mbivu tunasema, au tende kavu, ndio zile tunazokula sisi. Wazahwi, na kuchanganya zahwi. Zahwi pia ni tende lakini mbichi. Walikuwa wanafanya hivyo, wanachanganya ili apate labda ulevi, ndio wanatumia aina za ulevi kama hizo. Kwa Mtume akakataza jambo hilo. Alafu akasema watamri wazabibi, na kuchanganya tamri na kuchanganya zabibu. Tulishawahi kukwambia hapa Zabibu, tunaposema zabibu kwa Kiarabu sio vile tunavyofahamu sisi kwa Kiswahili. Nakumbuka zabibu ni zile ambazo ukisema zabibu kwa lugha ya Kiarabu ni zile ambazo zishakauka, zinazotumika labda kupikia pilau, zile ndio zinaitwa zabibu. Lakini zile wanazotembeza wa machinga zile zinaitwa inabu. Ukisema inabu ndio zile sisi ndio hizo tunazoita zabibu. Lakini lugha ya Kiarabu ukisema inabu ndio wanatumia zile mbichi au zinasema hizo mbivu tunazokula kawaida. Lakini zabibu ishakauka. Ndio maana hata watu wa lugha hutolea mfano swara. Umesoma nahwu lugha Yusuf katika topiki anazungumza kana wa akhwatu, anasema swara inabu zabiba, imepelekea tende kuwa zabibu, yani zabibu kuwa zabibu, utatafsiri hivyo. Lakini sasa wao kwa sababu lugha yao inafahamika, swara inabu zabiba, imekuwa inabu sasa ishakuwa zabibu. Kwa hapa tunapozungumzia zabibu tunapozungumzia ishakauka inopikiwa pilau. Sasa Mtume akakataza isichanganywe tamri, tende ambayo ni kavu au mbichi zile tulizotumia za kawaida, wazabibi na zabibu. Pia Mtume akakataza waliyumba na kutayarishwa, na anasema waliyumba na patayarishwe, kullu wahidin minhuma, patayarishwe kila mmoja katika hivyo, ala hidati, kivyake vyake. Waliyumbadh, na patayarishwe, kulla wahidin, kila moja, minhuma, katika hizo, ala hidati, kivyake vyake. Hadithi rawahu al-Bukhari wa Muslim, amesimulia Bukhari na Muslim. Kwa hapa Mtume amekataza hayo kama tulivyoeleza, inaweza ikakupa shida wewe. Sasa nataka kutengeneza supu, juisi kama hii hairuhusiwi. Hiyo ilikuwa wao wakitumia, wakifanya hivyo kwa ajili ya kufanya nini? Kupata ulevi. Anachanganya hivyo ili apate steam. Wa an Jabiri bin Abdullah ana nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume amesema, bwana Mtume naha, amekataza an yukhlata zabibu, kuchanganywa zabibu wa tamru na tamru, tende kavu, walbusru wa tamru, na pia akakataza Mtume kuchanganywa busru kama ile tuliona mwanzo, wa tamru na tamru, zote tende, lakini wajua tena zina majina tofauti. Wao wenyewe wakisema tu wanajua hii ndio hii. Kama wewe katika Kiswahili unapochukua mnazi, ile nazi ile ukaipa majina mengi, ukisema tu Mswahili ameshafahamu. Lakini katika lugha nyingine ndio itaitwa hivyo hivyo tu, coconut ndio coconut tu, haina jina jingine. Ukiita mchele rice ni rice tu, hawana jina jingine. Lakini sisi kwetu tutaita majina tofauti. Kwa hiyo na hata wao Waarabu ndio hiyo. Mfano nazi unaanza kuita wewe sijui kokochi, unakwenda sijui kidafu, kidata, unafika sijui koroma, mpaka stage ya mwisho huko. Umeona? Unaenda sijui koroma, ukitoka koroma unakuja nazi, ukitoka nazi ndio unaenda kwenye mbata, si ndio? Sasa mtu ukimwambia tu lete, hii si nazi bana, hii ni koroma. Sasa ambaye si mtu wa lugha yake, hii si nazi inaitwa nini hii? Kumbe yeye anajua ni nazi, sio si? Hii si nazi bana, hii koroma tu. Lakini kumbe ni nazi, katika lugha nyingine haitwa hivyo hivyo. Sasa na hapa unaweza ukapata tabu wewe, Waarabu wanatumia haya maneno tamru, busru, kwa hiyo unaweza zahwi, zote tende. Lakini yeye ukimwambia tu tamru atakwambia hii tende aina fulani, busru hii ni tende ya aina fulani, rutwabu hii ni tende ya aina fulani, lakini zote tende. Kwa ndio hapa Mtume amekataza hiyo. Wa wajhu nahi, anasema na njia ya kukataza kwake hapa, anintibadhi khalitaini, kutayarisha hivi vitu viwili, anna iskara, kwamba kule kuza jambo la kulewesha unasema huzalikana haraka. Anasema jambo la kulewesha yasrau ila dhalika, huzalikana haraka bisababi khalati, kwa sababu ya kule kuchanganya, kabla an yataghayyara, kabla ya kubadilika yule wenyewe. Yani ukichanganya vitu hivyo, wanasema jambo hili linapelekea haraka haraka pakatokezea huo ulevi. Fayadhunnu sharib, kwa hivyo akaja akazania mnywaji, Annahu laysa bimuskir, kwamba hicho kinywaji anachokunywa hakileweshi. Wayakunu muskiran, na kumbe ikawa yeye ni mwenye kulewa. Sasa fanaha anhu, kwa hivyo Mtume akakataza sadda lidharia, kwa ajili ya kuzuia madhara. Wakad dhahaba ila tahrimi khalitaini, pia wamekwenda katika kuharamisha jambo la kuchanganya viwili hivi. Fa in lam yakun muskira, hata kama si vyenye kulewesha. Mfano Malik, Imam Malik anasema wa huwa dhahiru kalamu Ahmad, na ndiyo udhahiri wa maneno yake Imam Ahmad wa Shafi'i na Imam Shafi'i. Wa bihi kala, na katika kauli hii amesema Ishaq wa Ibn Hazmi, lakini Ibn Hazmi khassahu, amehusisha bianwa'i almadhkura, hizi aina zilizotajwa tu, duna ghairaha, si nyinginezo. Kwa maana kwa mfano kama wewe utachanganya na nini, umechukua parachichi ukachanganya na nanasi, anasema hizo hazikutajwa hapa. Yani msimamo wake kama ilivyokuwa msimamo wa kutoa zaka, aina zilizotajwa kwenye hadithi ndio hizo hizo aina za vyakula zilizoruhusiwa kutoa zaka, ambazo hazikutajwa basi anasema hizo hazipo, ndo kusudio la hapa. Kwa hivyo Hazmi anasema kinachokusudiwa hapa kwamba haifai ni aina hizi hizi tu. Kwa hiyo mfano hapa hapajatajwa machungwa wala hapajatajwa labda ndio kama ile nasema parachichi. Kwa hiyo mtu je, akitaka kuchukua chungwa kuchanganya na parachichi au chungwa na sijui tunda jingine itafaa? Yeye Ibn Hazm msimamo wake anasema inafaa kwa sababu aina hiyo haikutajwa. Hiyo ndio hoja yake. Wadhahaba jumhuru, anasema wakaenda jumhuri ya maulama min ash-Shafi'iyya wal Hanabila ila ya kwamba annahu yukrahu, panachukizwa ma lam yasil, kwa muda ambao hapajafikilia ila haddi al-iskari, katika kiwango cha kulewesha. Fayuhramu hina idhin, kwa hiyo ikifikia hivyo itakuwa ni haramu. Wa awwal al-Hanabila, na wakafanya taawili watu wa Hanabil kaula Ahmad rahimahullah, ile kauli ya Imam Ahmad pale aliposema khalitanu haramu, kuchanganya viwili hivyo ni haramu. Bi anna muradahu, wakasema kwamba hapa panakusudiwa idha ishtadda wa askara, itakapokuwa ishtadda, yani imekuwa ukali umekuwa mwingi, wa askara, na ikapelekea mpaka ikawa inalewesha. Wa amma Abu Hanifa, anasema ama Imamu Abu Hanifa rahimahullah fakala, amesema la ba'sa, hapana ubaya, fi khalitaini, kuchanganya viwili, ma lam yasil, kwa muda ambao haijafikilia ila haddi iskari, katika mpaka wa kulewesha. Bianna kila minhuma, kwa sababu kila moja katika hayo yahillu munfarida, inakuwa ni halali lau kama itakuwa peke yake. Fala yukrahu mujtama, basi hapachukizwi kukusanya kwa wakati mmoja. Yani ikiwa peke yake, je, si inakuwa halali? Wanasema ndiyo. Basi kama ukivichanganya viwili hivi na ikawa havileweshi, basi uhalali utabaki vile vile. Wastudulla, anasema pakatolewa dalili lahu juu ya jambo hilo, bima ruwiya, kwa yale yaliyosimuliwa ana Aisha kalat, amesema kunna, tulikuwa sisi, nambadhu, tunatengeneza, lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tunatengeneza kumtengenezea mtume, fi sakai, katika kinywaji. Fanakhudhu kabdata, basi tunachukua kabda kama sehemu, min tamri, kama kobu, maanake unasema kama kobu hivi la tende, wa kabdatu min zabibi, na tunachukua kama kobu au sehemu ya zabibu. Fanatarahuha, tunaitupa kwa maana tunaitia humo. Thumma nasubbu alaihi almaa, kisha tunamwagilia ndani yake maji. Thumma nasubbu alaihi almaa, kisha tunamwagia au kunyunyizia ndani yake, tunaingiza maji. Fanambidhuhu ghudwatan, kwa hiyo tunatengeneza hiyo kumtengenezea yeye wakati wa asubuhi. Fayashribuhu ashia, anakunywa bwana mtume wakati wa jioni.
Wanambidhuhu ashia, na tukimtengenezea jioni, fayashrabuhu ghudwatan, basi anakunywa wakati wa asubuhi. Wa huwa dhaifu, anasema hadithi hii ni dhaifu, la yuhtaja bihi, si yenye kutolewa hoja. Kwa hiyo ndo ambayo wao wamekhtalafiana juu ya jambo hili. Mwisho akafungia anasema, qultu, mimi nasema annahyu, katazo lilokuja hapa, yaktadhi tahrim, linapelekea uharamu, ma lam yasrifuhu, kwa muda ambao hakuna tamshi jingine sarif litakaloliondosha katika huo uharamu. Thumma, kisha anasema jambo la msingi, inna min almalum, hakika jambo lenye kujulikana, annahu idha wujida aliskar, pakipatikana kitu chenye kulewesha, haruma shurab, pameharamika kinywaji. Sawaun kana min khalitaini, sawa sawa kama kitakuwa kimechanganyika au kimechanganywa, au min nawi wahidi mustaqilla, au kama itakuwa aina moja tu yenye kujitegemea wenyewe. Kwa hiyo kinachozingatiwa, je, tunachukua ule msimamo wa nyuma kwamba kikiwa kinalewesha, kikilewesha kitakuwa haramu, lakini kama hakileweshi basi hicho kitakuwa bado sio haramu. Huo ndo mlango unazungumzia habari hiyo ya kuchanganya vitu viwili. Waarabu walikuwa wakitumia sana hivyo. Kwa hivyo hukumu yake ni kwamba haifai, lakini nasisitiza usije ukachukua msimamo huu ukaja ukafanya hamu. Kwa hiyo kuanzia leo wewe ukifanya juisi unafanya juisi aina moja tu, yaani wewe ukwaju ndo basi, utii na ubuyu. Wanauliza vipi? Nimeambiwa hakuna hicho kitu. Hapana. Kwa hiyo tunazingatia kwamba nikipelekea katika hali ya kubadilisha kikawa kinalewesha. Tunaendelea, annabdhu min sinfi wahidi, kutengeneza aina moja. Anasema atafafanua hapa anakusudia nini maelezo haya. Annabidhu maana yake huwa ma yulka min at-tamri au zabib, ni yale yanayotupwa au yanayotiwa ikiwa tende au ikiwa zabibu, au nahwihima fil mai, yanawekwa katika maji, hata yahullu, mpaka hugeuka, wayaksibuhu ta'muhu, na inapelekea kunywa kwa chakula chake, wayaksibuhu ta'muhu, na inapata, yani yale maji yanapata ile ladha yake. Thumma yushrabu, kishwa hunywiwa. Mfano labda ile tuweke sawa, tuchukue mfano mzuri, karkade. Umeona karkade, anaichukua mtu anaiweka katika maji, anaiweka labda muda mrefu sana. Sasa yale maji mpaka yanabadilika, ukija ukiitoa tu, hata kama hujakamua, ukiitoa tu yale maji yana ladha ya karkade, yale maji yana rangi ya karkade. Hii ndio inaitwa an-nabidh. Sasa kuchukua kitu chochote unachokijua wewe, kama ni tende, kama ni zabibu, inatiwa humo, inawekwa kwa muda, halafu yale maji yake yanabadilika, au wengine wanatia maua, vitu kama hivyo. Anaweza katia maua ya wardi katika maji yakawekwa, basi ukaja wewe ukanywa, labda ukahisi yale maji yananukia harufu ya maua. Kwa hiyo kuchanganya, yani ndio inaitwa an-nabidh. Wa huwa mubahun, wanasema jambo hili ni mubah idha kanat muddati intibadh, ikiwa tu ule muda wa intibadh, muda wake wa kuroweka vile wa kuweka, karibatan, upo karibu, au yasiratun, au kawa muda wenyewe ni mdogo, sio muda mrefu, au muda wake anasema ikawa sio mrefu.
Bihaithu, katika hali ambayo lam yashtadda, anasema haitokuwa mkali manake, wala yasir muskira, wala haitopelekea ikawa ni yenye kulewesha. Ikiwa katika hali hiyo, anasema itakuwa inajuzu. Wahadda Hanabila, na wakaweka mpaka watu wa Hanabila, hadhihi almudda biyaumin wa lailatin, kwamba iwe karoweka labda hicho kitu kwa siku moja tu. Wao wanasema iwe siku moja. Kama atakuwa ameroweka labda, ndio mfano tuliotumia karkadee, kairoweka siku mbili, basi kinywaji chake hicho wanasema hakifai tena. Wa amma almalikia, ama watu wa Maliki wa Shafiia, falam ya'tabiru, wao hawakuzingatia almudda, wa innama i'tabaru, wao walichozingatia aliskar, ni kule kulewesha tu. Kama kinalewesha itakuwa haifai. Mfano mzuri labda watu wanatengeneza ulevi wa kawaida wa Kiswahili, wana mapapai, si wanayaroweka na wao wanayaweka kwa muda, au sio? Baadaye wale wanaenda kuyatoa wale mapapai yao, si ndio unakuwa ulevi? Kwa hivyo katika hali hiyo kinachozingatiwa, watu wao wakishafa wanasema hatuzingatii muda, tunaangalia tu kaweka madude yake alipoweka, kama itakuwa inalewesha itakuwa haifai, lakini kaweka mwenyewe kama hiyo karkade yake kaiweka leo usiku mfano sasa hivi mpaka kesho asubuhi au siku mbili, alafu akaja akatoa yale maji kashapata juisi mwenyewe, je, haijawa kali ya kulewesha? Kama haijawa kali wanasema inajuzu. Kama itakuwa ishakuwa inafikia stage ya kulewesha, hapo ndo wanasema haifai. Anaendelea, wa huwa kultu, mimi ninasema, yani mtunzi wa kitabu anasema mimi nasema hivi, kauli hii ya watu wa Maliki na kauli hii ya watu wa Kishafi, wa huwa akrabu, hii ndio kauli iliyo karibu zaidi. Dalili zake hizi zifuatazo. Fa an jariyata, kutokana na kijakazi Habashia, kala, amesema kuntu ambudhu linnabii, mimi nilikuwa ninatengeneza naroweka kumrowekea mtume, fi sakai, na mrowekea katika chombo, min al-laili, wakati wa usiku, wa ukihi, na nilikuwa ninaweka katika kiriba, wa uallikuhu, na nilikuwa nikikifunga kwa kukining'iniza hicho. Uallikuhu, anafunga ule mdomo wake. Fa idha asbaha, inapofika asubuhi, shariba minhu, mtume huwa anakunywa hivi. Anasema kuntu ambidhu, mimi nilikuwa nikimtengenezea bwana mtume, kumrowekea, naroweka kwa bwana mtume, fi sakai, kumrowekea kinywaji, minal laili, wakati wa usiku, wa ukihi, na nilikuwa nikiweka katika kiriba fulani, wa uallikuhu, na nilikuwa nikifunga ule mdomo wa kile kiriba. Fa idha asbaha, inapokuwa asubuhi, inapofika asubuhi, shariba minhu, mtume alikuwa anakuja kunywa. Hiyo ya kwanza itakuwa ndio inaonesha msimamo wa hao waliosema mwisho siku moja. Sisi tunataka dalili inaonesha zaidi ya siku moja, si ndio wanavyosema watu wa Kishafi, hawajaweka mpaka. Dalili yao ni hii ifuatayo. Wa an Ibn Abbas kala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa bwana mtume, yantabidhu lahu, alikuwa au nasema yuntabadhu, akirowekewa, kwa mabiniu limajuhuli, yuntabadhu lahu, akirowekewa yeye, awwalul laili, wakati wa usiku, mwanzo wa usiku, akirowekewa kinywaji chake, labda anatiliwa hayo matunda nini, ili ipatikane juisi. Fayashrabuhu, basi anakunywa, idha asbaha yaumahu, pale anapoamka katika siku yake, yaumahu dhalika, siku yake hiyo, wa lailata allati, alafu pia anakunywa usiku ambao tajiu, unaokuja, walghada, na kesho yake, wa lailata ukhra, na usiku mwingine, walghada, na siku nyingine pia, ila alasri, mpaka alasiri. Fa in bakia, ikiwa itabakia, shay'un, chochote, sakahu alkhadima, anamnywisha, anampa kwa kumpa kunywa mtumishi, au amara bihi fasubba, au anaamrisha halafu panamwagwa. Hadithi hii ni rawahu Muslim, ameitoa Muslim.
Kwa hiyo hadithi inaonyesha kwamba mpaka haupo, kwamba siku moja tu si sahihi. Kwa hivyo kinachozingatiwa, je, ishabadilika au haijabadilika? Kwa nini ikifika wakati huo yeye anamwaga? Zama zao si zama zetu, hakukuwa na mafriji. Kwa hivyo watu wakitengeneza kama hizo nini juisi, bila shaka wewe wajua kuna juisi fulani hasa parachichi, ukichanganya sijui na matunda fulani kama sijui kina embe nini, kama hizo hujaziweka katika friji, ukiiweka leo na kesho nadhani hailiki, si ndio? Itaharibika. Sote ni mashahidi, huwezi tena kuinywa. Sasa ndio maana hapa ukaona ikifika siku hiyo la asiri akawa bado haijamaliza na yule mtumishi amempa, basi anaamrisha imwagwe, kwa sababu tayari ishaanza kuchacha, inaelekea huko katika upande wa pili wa kulewesha. Ai, na anasema hivi, yani inkana badaa, ikiwa pashazihiri fi ta'amihi, katika kule kunywa kwake, kula kwake, baadhi taghyiri, kushazihiri ile baadhi taghyiri, baadhi ya mabadiliko, lakini walam yashtad, lakini haijawa makali, sakahu alkhadima, mtume humnywisha yule mtumishi wake. Lakini wa inishtadda, akiwa sasa ishakuwa kali sana, amara biihrakihi, sasa hapo mtume huamrisha ili iweze kumwagwa. Hiyo ndiyo hukumu ya vitu kama hivyo utakapokuwa wewe unachanganya. Cha msingi utakachotakiwa wewe uzingatie, imebadilika au haijabadilika. Baada ya kumaliza mlango huo, alipokuwa anazungumzia, bado tunaendelea sasa, analeta nukta nyingine mpya, anasema sharbu dukhani au tadkhini, kuvuta sigara. Sharbu dukhani, yani kuvuta sigara, hukumu yake ikoje?